Ati ya kwamba anapeana viti kwao na kwetu na wapi. Sasa huyu amepewa jana na tumeapisha leo kuwa mkuu ya majeshi, anatoka kwa William Ruto nyumbani? Anatoka kwetu? Si anatoka kwa ile mzee ya maandamano? Si ndiye ametoka? Because the president is saying this is our country and every Kenyan who is qualified should be given an opportunity to serve. The general who has been given to be the Chief of Defense Forces, General Ogolla, is because he is a professional soldier and he is qualified for that position. Despite the fact that the people of Luo Nyanza did not vote for us, the most sensitive docket in the country's security system has been given to the people of Luo Nyanza. The PS Interior amepeanwa huko. And that means President William Ruto and his government have no problem whatsoever with the people of Luo Nyanza. Shida yetu ni mtu mmoja huko, mzee ya kitendawili. But we have no problem with the community. That is why from there tumepeana Chief of Defense Forces from Luo Nyanza. That is why the PS Interior is from there. That is why we PS wa trade, he is from there. Juzi tumepeana Chief Assistant, Chief Administrative Secretary watatu. The people of Luo Nyanza are part of Kenya and they must be involved in the management of the affairs of this country. What we ask Bwana Kitendawili, please stop profiling your community. Stop profiling your community negatively. Wacha kupeleka jamii mambo ya kupiga mawe na kuharibu mali ya watu. Wewe ongoza jamii yako kwa maendeleo. And we are challenging you to do what President William Ruto has done. President William Ruto have taken people from Luo Nyanza and given them responsibilities in his government because the Luo Nyanza people are a responsible community. Wewe mzee, wacha kupeleka jamii yako ya kwamba hii maandamano it is only in Kisumu and Kibra and Babadogo. The rest of the country is not there. Why are you profiling a whole community that has supported you and your father for six decades? Hii watu ya Luo Nyanza wameunga baba yako mkono na wewe miaka 60. Wewe unawapeleka kuharibu mali ya watu, kutupa mawe. Naye Rais William Ruto anasema hapana, hapana, tumia hii watu vibaya. Amechukua mmoja wao amempatia Chief of Defense Forces. Amechukua mmoja wao amempatia PS Interior. Amechukua wengine watatu amewapatia manaibu ya waziri. Wengine ameweka kwa parastatal. The president has set an example for you, Bwana Maandamano. Can you lead your community into responsible building of the nation? Stop using your community to throw stones. Stop using your community to destroy property. Stop using your community to cause trouble and violence. Let the people of Luo Nyanza be free to participate in development like the rest of Kenya. That is our plea to you, Bwana Kitendawili. Na mimi niseme nikimalizia, nimeona jana pale Kibra kazi yenu ni kutukana William Ruto na mimi. Nyinyi muendelee kutukana sisi. Sasa mlisema Rais Ruto ni mwizi. Mlitukana yeye miaka 10. Wakenya wakasema si mwizi, huyu ni rais, wakamchagua. Mlitoka hapo mkaniita mwizi, mkaniwekelea makesi, mkanipeleka kotini. Mwishowe polisi nasema tulilazimishwa. Sisi hata mkitukana sisi kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna shida. Muendelee. Hata mtafute ma speakers more powerful kuliko hiyo ya jana. Mtukane sisi, lakini mali ya Mkenya msiguse. Hiyo tu. Nturaiguithania andu aitu. Mahutie kindu kia mundu. Na merwo mukungi akorire u? Mukungi akorire u? Na waica keheri ri, no waica ki? Keruti. Tuesday no marauga ni magathiĩ barabara meke ũrĩa makwenda. No. No. Matikahutie kindu gĩa kĩ? Kĩa mũndũ. Mamenye gũcaria indo kwĩ ruo.
Tunaambia hao mzee ya kitendawili, ndio hii watu ya magazeti msikie, mnajifanya msikii Kikuyu. Mimi nasema namna hii, hawa watu watukane William Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni, watukane mimi kutoka asubuhi mpaka jioni, there is no problem. Waende kwa street wapige kelele, there is no problem, lakini wasijaribu kuharibu mali ya Mkenya, wasijaribu kuibia Wakenya mali yao. Na sisi tuko tayari. Nimesikia hiyo mzee akisema jana, oh, Ruto aliniogopa ndio ananiita my brother. Ruto hakuita wewe my brother kwa sababu ati anakuogopa. Alikuwa anasema wewe pia ni Mkenya. Na hata watu wale wezi wako under William Ruto, wachawi wako under William Ruto, ile wamefungwa Kamiti wako under William Ruto, hata wewe Raila Odinga uko under William Ruto. So yeye alikuwa na kuongelesha akifikiria umebadilika, because siku umetumana kwetu, siku tulikuambia huwezi ingia town na tukaonana na wewe tukakurudisha Kibra, ulitumana ukatumana kwa Rais William Ruto, ukasema huu rais, maneno ya maandamano mimi nawacha, nitafutie kamwanya niondokee. Rais kwa sababu ni muungwana, ni Mkristo, ni mcha Mungu, akasema sawa, kama hii mzee amefika mwisho ni sawa. Ukasema mnataka kwenda kuongea bunge. Rais akakubali na mimi nikakubaliana na rais. Sasa umeamua utarudi kwa street, hakuna shida, si barabara ziko tu, hakuna pahali zimeenda. Watu ya kukabiliana na wewe wako hakuna pahali wameenda, there's no problem. So wewe usiende kusema ati the president was just magnanimous. First, you are senior citizen, you are an old man, you are 80 plus. Rais anakuongelesha mzuri kwa sababu alikuwa anafikiria umebadilisha tabia zako, lakini mimi nilikuwa nimemwambia rais, mtu hawezi badilika. I had told him. Mimi nilikuwa nimemwambia, leo hii mtu tunamjua tangu zamani, na tulimwambia Rais Uhuru Kenyatta, this man cannot change. Hii ni mtu ya fujo, hii ni mtu ambaye ametumia fujo to get where he wants. Raila Odinga has a history of using violence to get into government. In 1982 alifanya mapinduzi, watu wakauawa akitaka kuingia kwa serikali kupitia umwagaji wa damu. In 1997 akatoa fujo, Moi akamleta kwa serikali. 2007 akatoa fujo, Kibaki akamleta kwa serikali ya nusu mkate. Mwaka wa 27 akauzia Uhuru woga, naye Uhuru akanunua, akaletwa kwa HANDSHAKE. Sasa wewe mzee kitendawili, wewe unafikiria William Ruto ni mtoto ya CERELAC ati ya kumuzia uoga? William Ruto ni chuma ya zamani. I want to say from Kajiado today, Bwana Kitendawili, Bwana Maandamano, there will be no HANDSHAKE. And I want to tell you today from here, you are not going to join the government through blackmail and through violence. Kama unataka kuwa rais wa Kenya, ungoje 2027. Uende kwa Wakenya, uambie umebadilika, umewacha uchawi na umewacha vujo, wakuchague kama hakutachagua. Lakini wewe kujaribu ati kutuuzia sisi woga, ati uingie kwa serikali, haiwezekani. Na rais ameongea jana, amekuambia enough is enough. And I want to say from here, sisi sasa hakuna mtu tutataka mchezo na yeye. Wewe ukicheza na mali ya Kenya na ya Wakenya, serikali iko. Bwana Kitendawili, wewe enda Tuesday, tembea town, piga kelele, weka sufuria kwa kichwa, whatever you want to do, ukimaliza uende nyumbani. Lakini mambo ya kuuzia rais uoga, mambo ya kulete fujo kwa town haitawezekana. Na mimi Tuesday saa 11 nitakuwa ofisi asubuhi, ndio tuangalie vile maneno naendelea, tukiangalia angalia. Si mnataka niamke mapema? Mnataka tukubalie mzee haribu mali yetu? Haiwezekani. And I want to tell these Azimio people, the fact that the president is a gentleman, he is a Christian, he is a humble man, he gave you a hand of friendship, he extended to you magnanimity and asked you to go to parliament and discuss whatever issues are disturbing you.
Please don't mistake that for weakness. It isn't. Na mimi sasa ningetaka nimalizie hapo kwa sababu nitaka niseme hiyo. Sikutaka, ningetaka nisungumze nikiwa hapo ndio wajue na wasikie. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? Mũrĩ o kuo? Andũ aitũ ma, eh?